Bwana, kuna kitu nimekumbuka bwana kuhusiana na Mbosso. Kama mnavyofahamu kwa sasa Mbosso ni mgonjwa, anaumwa na kitu ambacho kinamsumbua ni yale matatizo yake ya moyo. Na moja kati ya video ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ni video ya wasanii mbalimbali wakienda kumwangalia. Moja wapo ni Queen Darleen kama unavyoona hapo. Queen Darleen bwana, baada ya kumwona Mbosso nini akafurahi, afu mwisho wa siku akaanza kulia, sijui alipatwa na emotion gani bwana. Wote tulikuwa utanguliza, lakini story yangu ni kwamba bwana Mbosso amefunguka. Nakumbuka kuna moja kati ya interview ambazo alishawahi kufanya na Wasafi, alishawahi kusema ya kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinamuumiza ni ugonjwa wake wa moyo. Na daktari alishawahi kumwambia kwamba akishafikisha miaka 30 basi hatoweza tena kupata mtoto. Jamani, inasikitisha sana. Anasema kwamba ilifanya kipimo cha moyo, majibu yangu daktari alinipa kwa siri sana, tulikuwa wengi na wasanii wenzangu, hivyo ibidi anipe namba yake ili nimpigie baadaye anipe majibu, maana aliniambia pale kuwa nina matatizo. Nilipompigia baadaye aliniambia kuwa nina shida kwenye moyo na huenda nisipate tena mtoto nikifikisha umri wa miaka 30. Na kwa sasa miongoni mwa mastaa ambao wanaongoza kuwa na idadi kubwa ya watoto ni Mbosso. Mbosso ana watoto 6. So akaona isiwe kesi bwana. Akapiga huku na huku, mwisho wa siku kafikisha idadi ya watoto 6 bwana. Mbosso ana watoto wengi sana. Katika mastaa wa kiume wenye watoto wengi, basi Mbosso he is the best. Sasa Mbosso kwa sasa hali yake kiafya sio nzuri, anaumwa kama mnavyoona hapo kwenye baadhi ya clip video. Ukiwa kama shabiki wa Mbosso una kipi cha kumtakia heri kutokana na afya yake bwana? Tumuombee dua jamani, na kwenye comment hapo sema lolote jema. Mungu bwana anajibu, Mungu anatazama na anasikiliza, si ndio? Basi kama unamkubali Mbosso, sema kitu kwenye comment. Ni Msiko TV, usisahau kusubscribe, tuko pamoja.